عليه. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا وأرجى من ذنوبنا، ومغفرتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك لما لا نعلم، أنت تعلم يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الإسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه، وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. يَا قَوْمِ ادْخُلُوا الْأَرْضَ الْمُقَدَّسَةَ الَّتِي كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ وَلَا تَرْتَدُّوا عَلَىٰ أَدْبَارِكُمْ فَتَنْقَلِبُوا خَاسِرِينَ. إلى آخر الآيات المقروءة. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ، قُلْ لَهُمْ يَا مُحَمَّدْ، mafahamu takdiri hivyo. Wa idh qala, waambie wao au Mayahudi walioko wakati wako wewe Muhammad. Wa idh qala Musa, waambie aliposema, wa idh qala, aliposema Musa, Nabii Allah Musa, liqaumihi, kuambia wale kaumu zake, wafuasi wake, atibai zake, aliwaambia nini? Ya qaumi, enyi watu wangu. Imeondoshwa yeye hapo, iktifaa, unaona kasri. Ya qaumi, mafahamu ya abi, ya abi au ya abati, mafahamu ondoshwa, imeondoshwa yeye ya mutakallim. Ya qaumi, kama ile ya ibadi, maka ya ibadi. Tayib, lugha hiyo. Ya qaumi, akiambia enyi kaumu zangu, enyi wafuasi wangu, udhkuru, tajeni, kumbukeni, tajeni, kumbukeni ni'matallahi alaikum, neema ya Mwenyezi Mungu, alaikum, zilizoko juu lenu. Neema ni mufradi, lakini hii ni ismu jinsi, mafahamu wazi. Ni'matallahi, zile neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, alaikum, zilizoko juu lenu nyinyi Bani Israila. Katika miongoni mwa hizo neema, idh jaala, pindi alipojaalia, wakati alipojaalia, fikum, kuwajalia nyinyi Banu Israila, kwenu nyinyi nani? Anbiya, mitume. Neema ya kwanza hiyo, mafahamu. Wajalakum, tena akawajalia ninyi mulukan, wafalume.
Wa atakum, akawapeni nyinyi mambo ambayo kwamba lam yu'ti ahadan, hakumpa yoyote, minal alamina, kutokana na viumbe. Mafhuma, tumefahamia tafsiri. Wa idh qala Musa, aliposoma Nabii Allah Musa, liqaumihi, kuambia kaumu zake, ya qaumi, enyi kaumu zangu, udhkuru, kumbukeni, tajeni, ni'matallahi, neema ya Mwenyezi Mungu, alaikum, yulenu, idh jaala fikum, alipojalia, fikum, kwenu nyinyi, anbiyaa, mitumi, wajaalakum, akawajalieni nyinyi, mulukan, mafahamu hii mafuulu ya jaala ya pili, mulukan, wafalume, wa atakum, mafahama, na akawapeni nyinyi ma yuti ahada, ma yale mambo ambayo kwamba lam yuti, hakumpa ahadan, yoyote, minal alamin, kutokana na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa kuonesha miujiza ya Mtume Muhammad. Ni ipi miujiza ya Mtume? Kwanza Mtume ni al-ummi, Mtume ni ummi, asosoma kimezoandikwa, wala hakusoma. Miujiza ya Mtume Muhammad ni kwanza yeye mwenyewe hakusoma na hasomi kimezoandikwa. Itufahamisha katika zita za katika Sulhul Hudaybiyah, walipoandikana mkataba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Maka ujao kwenye umra, Makureshi wakamziwia kutongia. Bado hapo Mtume subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuwa na fathi bado, Makureshi wamekamata mji wa Maka. Walipofika hapo Hudaybiyah, jamaa wakamkataza. Mukhtasar, ikawa kuandikwe mkataba Mtume sallallahu alaihi wasallam arudi Madina, mfano baadaye ndio kufanya nini, lakini sasa arudi kwa sasa. Mtume kakubali. Unajua wakati mwingine unakubali unyonge, lakini una malengo subhanahu wa ta'ala, eh? Wengine kubali wallah, lakini una malengo, mafahamu. Wakati mwingine huwa lazima, wakati mwingine ukubali unyonge, mafahamu, ule ufaulu. Mfahamu hapa Mtume kakubali ule unyonge, mafahamu, arudi, na alikuwa anaweza kupigana na watu karibu 10,000, sio wametoka, mafahamu, 10,000 imekuja, lakini hata Sayyidina Umar Sayyidina Umar ni mtu hawezi kustahimili. Unajua kuna watu wengine tabia hawezi kustahimili, hawezi kubeba beba mambo. Mafahamu, miongoni mwa mtu ambaye kwamba hakuweza kubeba beba mambo ni Sayyidina Umar. Mafahamu, pale pale, ya Rasulullah, vipi na unyonge huu? Mafahamu, tunakubali namna hii. Akamwambia la, taratibu. Kukaandika mkataba baina Makureshi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mkataba ule ukaandikwa Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah ila Quraish. Mkataba huu ni Muhammad Rasulullah na Makuresh, baina Muhammad Rasulullah na Makuresh. Aliandika nani? Ni Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, alikuwa ndio katibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Makureshi wakasema la, mfahamu, hatukubali kama Rasulullah. Mfahamu, mkataba Muhammad bin Abdullah, hakuna Muhammad Rasulullah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, futa hiyo Rasulullah, uandike hiyo Abdullah, Muhammad bin Abdullah. Tayeb, Sayyidina Ali akamwambia siwezi kufuta ya Rasulullah. Nifute Rasulullah, samahani. Unajua wakati mwingine imtithal al-adabi khairu, lakini kuna wakati mwingine mfano kukhalifu adabu siwezi, kwa sababu pale heshima ya Rasulullah, nifute Rasulullah, siwezi kuifuta Rasulullah kabisa. Ya samahani habibi, kumwambia Mtume samahani ya Rasulullah, siwezi kufuta kabisa, kufuta kabisa. Mafahamu? Basi Mtume anamwambia nionyesha, hakumwambia nilete, basi ambaye habibi nionyeshe. Akamuonesha Mtume, Sayyidina Ali kamuonesha pale pahala Rasulullah, kamuonesha kwa kidole, ni wapi? Akamuonesha hapa, ni hapa.
Akafuta Mtume Muhammad nabiyul al-ummiyu sallu ala Muhammad. Lakini ilmu alikuwa nayo Mtume Muhammad, hakusoma, hakusomeshwa, hajui kilioandikwa, lakini akaleta miujiza mikubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna katika miujiza yalikuwa nayo kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulumi zote hizo tuzisomazo zatoka ndani ya Qur'ani kwa wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma ata madrasan wala kulia wala koleji wala chuo kikuu wala wapi, Mtume Muhammad. Sasa ndiko miujiza akawa anaambia hii ni miujiza ya Mtume kuambia habari za wazee wao wenyewe pengine walikuwa hawajui. Sasa anawapia habari, kumbukeni, mafahamu habari za wazee wenu hapo walioko nyuma walipo neema kama hizi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu ya qaumi dhkuru, ndiyo ni'matallahi alaykum. Neema ya kwanza ni ipi? Mafahamu, na mkishukuru shukurini, maana yake ukipenda neema atakayoshukuru. Mafahamu wadhihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum washkuruhu ala dhalika bitaa, mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tuzungumza neema kama hii. Nafahamu neema ya kwanza ni nini waliopewa? Anbiya katika Banu Israila hawa, mafahamu Banu Israila walipenda mitume mingi sana kutoka kwao, mafahamu kutoka kwa Nabii Allah Ayubu, kutoka kwa Nabii Allah Yakubu, kutoka kwa Nabii Allah Yusufu, kutoka kwa Musa, kutoka kwa Harun, kutoka kwa Daudi, kutoka kwa Suleiman, kutoka ila dhalika. Mitume mingi sana akthar wametoka kwa Bani Israila. Basi shukuruni neema kama hii, la in shakartum la azidannakum, mafahamu. Lakini wao kafaru ni'matallahi, wakakanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu baada kwambia dhkuru ni'matallahi, mfahamu, kumbukeni neema kama tulizungumza siku zote, mfahamu, lazima tuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kunta fi ni'matin far'iha, ukiwa uko katika neema basi ichunge neema kama hii alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isije ikakushopoka ile neema alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoichunga ile neema, musa wake Mwenyezi Mungu atakupa akupokonye zile neema alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au atakukosesha raha katika zile neema. Pia aweza Mwenyezi Mungu akakuondosha neema zile hisia, Mwenyezi Mungu akakuondosha neema zile maanawia, kihisi akakuondosha yale yote, au kimaanawi ukawa nazo lakini ukaona huna raha nazo, huna tamu nazo, huna furaha nazo, ukawa nazo pia, ima akakuondoshea kimaana au akakuondoshea kihisia. Mafahamu eh? Basi mtaka nanyi mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. In shakartum la azidannakum, mkimshukuru Mwenyezi Mungu atawazidishieni. Mafahamu? Na kumshukuru kama tuelezao, kumshukuru ni aina ngapi? Daraja tatu, aina tatu. Kwanza ni kuhisi ile neema, neema hii yatoka na Allah, si kwa maarifa yangu, si kwa uhodari wangu, si kwa akili yangu, si kwa nguvu zangu, naam, si kwa kwenda mbio kwamba ili ni neematu min Allah atani, yani neema Mwenyezi Mungu amenineemesha, basi ameneema. Fama bikum min ni'matin fa min Allah, hamuna neema yoyote ile yatoka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhisi hizo kila wakati ukienda, hii sio neema yangu, nimepewa na Allah, si kwa uhodari wangu, si kwa akili yangu, si kwa maarifa yangu, si kwa kikubwa changu, mafahamu, si kwa nguvu zangu, bali hii ni neematu min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada yake kila wakati ukikaa ukiangalia ile neema, alhamdulillah, unamsema alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, wa min tahdith kusema alhamdulillah, umshukuru Allah kila wakati ile neema aliyokupa, kila ukiendelea ukizingatia, ukienda unasema alhamdulillah, alhamdulillah pale. Mfano hiyo ndio shukurani. Na tumeeleza kwamba kule mtu lau anapewa ulimwengu mzima, lau anapewa ulimwengu ala tariki mithal, Mfano Mungu akapewa, mtu akapewa ulimwengu mzima akatamalaki. Leo tamalaki Tanzania tu peke yake, au Kenya. Basi leo unapewa ulimwengu mzima, kisha ukisema alhamdulillah, basi ile alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko kile alokupa wewe. Anakiona ni kikubwa sana Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah kwa kile alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila alhamdulillah kwa kile Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko kile alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukaitumia ile neema ya Mwenyezi Mungu ala taatillah, ukaitumia ile neema ya Mwenyezi Mungu alokupa katika ile matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hawa mmepewa neema kama hii, ishukuruni neema kama hii. Lakini waliikanusha neema kama hii. Vipi? Mafahamu kwa nani? Fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Mafahamu ndio, fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Makundi ya mitume mkawaua, waliwaua haswa wengine waliwaua kama kina Nabii Allah Yahya alayhi salatu wassalam. Mafahamu alitiwa msumeno katika kichwa. Allahu akbar. Jamaa, watu wamepata taabu shekhe. Wamepata taabu na dini. Sisi tumeipata dini raha, watu wamepata taabu na dini. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwongozi wa Mungu aliomuita katika ulimwengu aongoze watu. Jamaa wakamtia msumeno kati na kati, wakamrarua hapa na huku na huku. Nani? Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam. Mafahamu, tumefahamiana vizuri. Sasa walikanusha ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba nyinyi wengi katika nyinyi tumewafanya ni mitume, ili sasa neema kama hii muishukuru, mafahamu, muwafuate, mfahamu, na mshukuru neema hii Mungu amewatukuza. Leo mmekwenda kinyume kuikanusha ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaua wale mitume yako. Mafhuma, hii ni neema kubwa aliwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wengi sana. Hata semekana wale watu 70 waliokwenda miqati na Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam walikuwa ni mitume, nao baadaye walikuwa ni mitume wale 70 katika Banu Israila, 70 wale katika Banu Israila. Basi Mwenyezi Mungu aliwapa mitume wote. Wakati mwingine mitume yote hukusanyika, wakati mwingine mtume peke yake, wakati mwingine huwa mitume miwili, wakati mwingine mitume mitatu hudirikana, wakati mwingine kundi la mitume ikakutana. Mafahamu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hii Mwenyezi Mungu anaambia kumbukeni neema kama hii alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujalia katika nyinyi, mafahamu, wengi wenu Bani Israila wakachaguliwa. Waarabu ni mmoja tu katika mitume, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume Muhammad peke yake min al-Arab, lakini mitume yote ni katika nini? Bani Israila. Mafahamu. Kwa hiyo neema kubwa hilo aliowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, mataka muishukuru. Mafahamu, Arabiyun Muhammadun Arabiyun. Mafahamu, lakini wengine istaaraba fakana arabiyun, fahuwa aslun arabi, istaaraba fakana arabiyun. Mfahamu, miongoni nao nani? Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam wa Saleh wa Hudi. Mafahamu hawa istaaraba. Kuna arabul araba na arabul mustaaraba. Allahu akbar. Mafahamu, kuna arabul ariba na arabul mustaaraba. Arabul ariba ni wale asili, Arabu asili. Arabul mustaaraba ni Waarabu ambao kwamba asili si Waarabu wakawa Waarabu. Mafahamu kama hoyo tumekumbushwa. Mafahamu Nabii Allah Ismail alayhi salatu wasalam, nani? Saleh, nani? Hudi, nani? Wanne wako, mafahamu wanne. Mafahamu, tufahamiana wadhihan. Haya, kwa hiyo hao asili Mwarabu ni Mtume Muhammad, ndo asili Arabi, lakini Ismaili fastaaraba fakana araba, au sio bwana? Hujui Nuhu katika mitume wale ambao Nani mitume wale watukufu ulil azmi, Nuh min al-azmi, sio Nuh, Musa mna katika azma, ulil azmi ni Musa na Nuhu na Isa na Ibrahim na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafahamu? Tumefahamiana eh? Innahu ja'alahum mulukan, mafahamu? Ni mulukan, neema ya pili waliopewa Banu Israila. Mtume amwambia wakumbusheni hao, mafahamu? Dhukuru, mafahamu? Waambie annahu ja'alahum mulukan, alijalia kwao ni wafalume, tena akawatoa katika miongoni mwao Banu Israila wafalume. Hii ni neema ya pili. Neema ya kwanza ile kwamba ni mtume kwa wao, wakaivunja neema kama ile, wakaikanusha neema kama ile, mafumo waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni mulukan, ni wafalume. Na miongoni mwa wafalume waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Bani Israila ni Nabii Allahi Daud wa Nabii Allahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Mafahamu, hawa ni katika miongoni mwa Mungu aliwapa utumi akawapa na nini na ufalume. Nabii Allahi Daud sio na Nabii Allahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Wafahamu, wakajalia na dakum mubarak wa mulukan ja'ala fikum wa ja'alakum mulukan. Mafahamu, wengine wakaja kufasiria mufassirina akawajalia ni watu wenye kujitamalaki nyinyi wenyewe na kupekesha mambo yenu nyinyi wenyewe. Mulukan, manake mulukan ni jamu ya malik, kisha mwaka nini malikun, mafahamu, mfalume. Muluka ni jamu ya malikun, mafahamu. Mkawa nyinyi wenye kujitegemea, mkawa nyinyi wenye kujipekesha nyinyi wenyewe mambo, baada ya likuwa muko chini, mfahamu, ya udhalilifu na unyonge na utumwa wa Firauni. Tumefahamiana vizuri eh? Tumefahamiana eh? Wazi. Chini ya nani? Ya Firauni. Bani Israila wakawa ni madhalili kama watumwa wakitumishwa, sababu ndani ya Misri kulikuwa kuna kabila ni mbili, Maaqbat Qibtu na Bani Israila. Mafahamu, Bani Israila haya ni makabila yalikuwa ndani ya Misri, ni Kibti na Bani Israil. Na Firauni kabila lake ni Al-Kibti. Kwa hivyo akawa ameonyesha sana kuwadhalilisha hawa Banu Israila alayhi salatu wasalam. Na asili ya Banu Israila, mfano Banu Israila watoto wa huyo Israeli. Israeli ni nani? Ni lakabu ya Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wasalam. Ilianza hapa kwa Yaqub. Tumefahamiana vizuri eh? Banu ni watoto, Israila wa huyo Israeli. Mafhuma, Banu Israila. Israeli mwenyewe ni nani? Ni Nabii Allah Yaqub, ni lakabu yake. Nabii Allah Yaqub alikiitwa Israeli. Na maana Israilu, kuna Isra na Ilu. Israilu kuna maana Isra peke yake, Ilu peke yake. Mafhuma, Isra Kiibrania abdun, mfahama, Ilu salihun, maanake abdun salihun, mja mwema Kiibrania. Mafahamu, tumefahamiana, ndio maana yake itwa Israilu. Awalu Israil Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam, ndio imeanza hapo kwenye. Tumefahamiana vizuri. Israeli ni jina la, ni lakabu ya nani? Nabii Allah Yaqub. Israilu tu jina Israilu. Banu ni watoto wa Israeli, ni hawa Mayahudi. Banu Israila ndio inaitwa Banu Israila Mayahudi. Nafikiri tumefahamiana vizuri.
Ndio nchi inaitwa hivyo ile.
Ha?
Ndio ile nchi inaitwa hivyo.
Israeli, Israeli ule mafahamu. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Mfahamu. Au muluka ni kwa maana Ya kujitamalaki we mwenyewe na kujipakesha pia. Mafahamu, mukawa mkatoka huru, mkawa kila mmoja anaweza kujisimamia mwenyewe, kujipekesha mwenyewe. Sallu ala Muhammad. Mafahamu eh? Atasema kana Banu Israila, walikuwa hao Banu Israila, idha kana li ahadihim khadim, akiwa mmoja wao ana mtumwa, wa dabata na mnyama, wa mraati na mwanamke, kutiba malikan. Mafahamu, waambiwa huyu ni maliki mwenye kutamalaki. Marawahu Abu Daud an Zaid bin Aslama asema hivi, man kana lahu baitun wa khadimu fahuwa malikun, huyo ni malikun, mafahamu, ni mtamalaki wa nyumbani kwake. Wa kaula Abdullah bin Amr bin Absaman kama fi Sahih Muslim, kama iliyoko katika Sahih Muslim. Nani huyu bwana? Abdullah bin Amr alimuuliza, mafahamu, mtu idha saalahu rajulun, mafahamu, qailan, halali ya kumwambia, alasna sisi muhajirina min alfuqarai, ni katika mafukara sisi. Faqala Abdullah, Abdullah akamwambia yule bwana, alaka mraatu ta'wiliha, una mke unakaa naye? Qala na'am. Alaka manzila, una nyumba taskunu, unakaa? Qala na'am. Basi fa anta min al-aghniyai, wewe katika matajiri. Wakala fa inna li khadima, basi mimi na mtumishi pia. Fa anta maliku, wewe ni maliki. Sasa kila siku hapa kila mmoja ni maliki nyumbani kwake hapa, mafahamu wazi wazi. Maadamu una nyumba, maadamu una mke, maadamu unapekesha nyumbani chakula, una khadim, basi fa anta malikun, wewe ni mfalume. Kwa hivyo tumepata tafsiri ngapi? Tatu. Waja'alakum mulukan ni kwamba ni hakiki wafalume walipatikana wakihakikia wakutamalaki Nabii Allah Daud wa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasalam. Au mulukahunu, na kuweza kujimaliki mwenyewe, kujipekesha mwenyewe kwa njia ya wale Bani Israila waliko chini ya utumishi wa Firauni na udhalilifu wa Firauni, na wakawa wale makadimu watumishi. Baada fahamu Mwenyezi Mungu kuokoa na Firauni, wakawa nao wenyewe ni muluka, waweza kujimishika wenyewe, kujimiliki wenyewe, kujipekesha wenyewe, kufanya mambo yao wenyewe kwa khiari zao wenyewe. Annahu ja'alahu mulukan. Ya tatu, annahu atim, Mwenyezi Mungu aliwapa Banu Israila ma lam yuti ahadan min alalamin, kwa wakati wao, lakini sio mpaka leo wao, la fi zamanihim, mafahama, kutokana na zamani zao walikuwa wao Mwenyezi Mungu aliwatukuza, mafahama, akawapa utukufu, akawafadhisha, wafadhaltukum ala alalamin, nikawafadhalisha kuliko alami wakati wao, mafahamu. Tumefahamiana sana, lakini sio wakati huu. Wakati huu ni ufadhili wa Mtume Muhammad, fadhalahu ala alalamin, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alomfadhilisha Mtume Muhammad, fanasakha kila shay, mfahamu wadhihin.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mwenyezi Mungu akampa ufalume Mtume Muhammad mulukan, utumi wa kimaanawi, si utumi wa kihakiki, mafahamu wadhihin. Na akawatoa watu katika utumwa. Mtume Muhammad mfalume akaja akatoa watu katika utumwa, utumwa wa mafahamu wa hawa nafsi zao, mafahamu idhlali yao, ujinga wao. Hii pia ni khadim, mfahamu matamaniwa ya nafsi zao. Mafaraaita afa takunu alayhi wakila faraita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila. Mafahamu hawa nafsi zilitawali wakati kabla ya kumtuma kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kama tumezungumza jana, fatratu min zamani zikapita zile fatra, watu wakasahau mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, ndio maana nataka dhikra kila wakati, sababu binadamu ameumbwa na mambo mawili, al-khata wa nisyan. Ameumba kukosa na kusahau. Hii ni tabia yako, na ukitokosa si binadamu.
Sallallahu alayhi wasallam. Na ukitokosa si binadamu wewe. Tabia binadamu ni kosa, kukosa kosa ni tabia binadamu, kukosa sana na kukosa kidogo kidogo, lakini kwamba hakuna kukosa basi wewe si binadamu. Fahamu eh? Ni tabia yako aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukosea kosea na kusahau sahau. Ndio maana akaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeta mitume mara tam baada mara, ili kuwarudisha watu katika misimamo yao ya kule kupotea, kwa sababu ukikosa kosa kitu kikiingia ndani kwa wakati, basi unasahau sahau, ndio hiyo anza kupotea potea, mafahamu, wakaanza kusahau sahau, wakaanza kuingia katika ujinga ujinga, wakaanza tena kuingia katika upotefu, mafahamu, wakaanza tena kudhalilishana, mfahamu, mkubwa amwonea mdogo, mwenye nguvu amwonea mwenye dhaifu, mafahamu, ikawa vurugu vurugu, mafahamu, wanaume wakawa ndio wana nguvu zaidi, wanawake wakawa ni madhalili zaidi, bali alikuwa mwanamke ni aibu zaidi, mwanamke alikuwa ni aibu zaidi wakati huo, mafahamu, na alikuwa mwanamke ni kama nini, ni biashara ya dukani, kama kununua hivi, mafahamu, na walikuwa wanawake wakirithiwa kinguvu nguvu, mafahamu, sio kurithi wao, mwanamke alikuwa harithi, walikirithiwa kinguvu nguvu, mafahamu. Hata babako amekufa, basi unamchukua wewe ule mke wa babako, madamu si mamako yeye alikuzaa, madamu si mamako, atasoma katika Qur'an utaona, mafahamu, madamu si mamako akuzaa alikuzaa, unamuoa, unamchukua, illa makad salafa, mafahamu, wala tankihu ma nakaha abaukum, ona msioene tena wale waliooa wazee wenu, illa makad salafa, leo tena mzopita kwa nyuma ni maafu, mafahamu. Unaona kazi hiyo, mafahamu. Mtu akimchukua mke wa babake licha ya kumtoka mke wa ndugu yake, mke wa babake mchukua akawa ndio mke wake, mafahamu. Hizi zilikuwa ni vurugu vurugu, akawatoa katika utumwa hunu wa udhalilifu, utumwa wa kukosa njia ya kwenda. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa katika utumwa kama huno, udhalilifu kama huno, wafahamu, ujinga kama huu, upotevu kama huu, akawaamsha, akawafanya wao ni muluka, sallu ala Muhammad, akawafanya wao ni muluka, wenye kumiliki wa Mwenyezi Mungu, wakawa na huru, akawaweka na akawakea na mipango, mafahamu, ya kuishi kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema kwamba binadamu hawezi kwenda ila kwa vitu viwili, fahamu nini? Al-kanun, kanuni wenyewe na ule mpekeshaji kanuni. Tumefahamana wazi, lazima kanuni, katiba, tunaweza katiba, Al-Qur'an katiba, Qur'an ndio katiba yetu, lakini hatuwezi kuelewa Qur'ani mpaka tuwe mwongozi, atuongoze katika Qur'ani. Mafahamu, lazima tupate vitu zingapi? Viwili. Mafahamu, katiba na mwendeshaji katiba kuweza kutuongoza kutokana na katiba kama ile. Na katiba ya Mwenyezi Mungu ya mwisho ni Al-Qur'an, na mwendeshaji katiba hii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamiana vizuri eh? Mwisho ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, sasa wakati wa Mtume mpaka sasa ni 1440, imezidi ya 650, imeshapita fataratu shekhe, fataratu imepita, na haifai fatara kupita, watu wanaogoka. Mafahamu? La, mitume ipo na la yazaluna, hawawati mitume watakuweko mpaka kiyama kisimame. Mitume wa kimaanawi, sio mitume ya kihakiki, ule mtume kuteremsha wahi, mafahamu. Lakini wale nao ni nani? Alulamau, akrimu lulamaa fa innahum warathatul anbiyai faman akramahum faqad akrama Allaha wa rasula. Mafahamu eh? Tukuzeni mitume wao, ndio mitukuwa amebeba hiyo mitume ipo. Na kama alisema Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, mfahamu eh? Alisema vipi? Nuzulu ala ulamai baqin wa in kana munqati'un nuzuli. Asema Qur'ani nuzulu, kuteremka ile Qur'ani baki, kalibaki inateremka Qur'ani, wa in kana munqati'un nuzul, na ingawa katika kuteremka. Ni nini maana mahani ya Qur'ani yanateremka?
Fi kulli kwa kuambatana na nini? Zama na makani na wale wenyewe, mafahamu, kwa kule hawadithat, kwa zile vitu ambavyo kama zinazuka ambao kama hazikuweko wakati wa Mtume Muhammad, hazikuweko wakati ashabi Rasulillah, mafahamu, kamera hizo hazikuweko. Sasa mafahamu, zinatolewa natija. Nuzuluhu ala alulama baqi wa in kana munqati'u nuzuli, kuteremka Qur'ani kwa wanazuoni iko inaendelea mpaka yaumil qiyama, wa in kana munqati'u nuzul, na ingawa uhakika wa Qur'ani haishuki tena, manake kushuka kwake Qur'ani, maani alquran, maana ya Qur'ani itaendelea na kwa kila zamani wa makani, kwa wale ambao kwamba walioko wakati kama ule wenye kuongoza nao ni alulamao. Nafikiri tumefahamiana eh? Kisha tukaambia nini? Hakupewa kitu kikubwa kama mfahamu utukufu, na hakuna mtukufu kwa sasa kama ummati Muhammad. Tutaka tujitambue, mafahamu, kama zinao mufti jitambue, na sisi tutaka tujitambue, mafahamu eh? Tukijitambua ni hatari, mafahamu. Lakini kuna wakati unajitambua, kumbe sivyo namna ya kujitambua. Sallallahu ala Muhammad. Sisi tunasema uelewe na ndivyo ujitambue, lakini kuna wakati unaweza kujitambua, lakini sivyo namna ya kujitambua, ukajitambua makosa bila ya kuelewa. Hatari ni hiyo. Lakini toka tujitambue sisi ni watu gani, nafahamu eh? Wadhihin, tuko zama gani, tumetoka wapi, nani alituleta? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituokoa. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Shekhe, mafahamu eh? Tuko upotevu wazee wetu bwana, nasla yako iko wewe, mafahamu, mpaka kwa smart, mpaka huko, mpaka mwisho iko, mafahamu kwamba nasla yako haiendelea, nasla wazee wako hao na kabla majii Muhammad, nasla yako kwani wewe uliruka ulitumbuka chini? Lazima bin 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 bin. Sasa bin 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 imekwenda mpaka huko. Kumbuka basi wazee wako huko na walikuwa fi dhalali mubin. Msali Mtume Muhammad, mafahamu, akaja Mtume Muhammad akawaokoa. Aliwaokoa wewe, wale ndio wewe. Lau hakuokoka wale, ungaliokoka wewe. Sallu ala Muhammad. Sasa wale ni wewe, mafahamu, kabila ipo, mafahamu. Hata hawa Al-Amudi waambia asili yao toka na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, wana iko Al-Amudi, kabila la Al-Amudi la Kiarabu hili, waambia asili yao toka na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Umeona kwamba ziko. Basi sisi tunataka tuishukuru neema kama hii kwamba tumepata muluka uhuria, msali Mtume, mafahamu, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa kujimiliki, mafahamu. Baada tulikuwa tumebanwa, tumedhalilishwa, tulikuwa majuhali, wazee wetu waliokuwa dhalu wamepotea. Leo akaja Mtume akaongoza wetu, ndio kaja tukaja na sisi tukaupata ufalume kama huu aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na tushukuru tena neema mpaka leo tunao mitume waendelea kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nao ni nani? Alulamau, mafahamu. Lakini alulamau mafahamu, al ulama al Sheikh grammar umesoma, ukisoma grammar basi hakusema akrimu ulama ulama, asema akrimu al ulama al Sheikh na alifu na lamu hizo, kasoma grammars za Kiarabu, mafahamu. Kuna ulamau na al-ulamau, ulamau na al-ulamau, kwa alifu na lamu, mafahamu. Al-ulamau, mafahamu. Ulamau ni wanazuoni tu, lakini al-ulama wanazuoni fulani, sio yoyote. Mswali Mtume, tumefahamiana vizuri ahadi dhihniyo wale, mfahamu, wacha Mungu walio kweli walio, na utaona lisanul hali yao. Mswali Mtume, mafahamu, utaziona zile lisanul hali zao. Maana kuna lisanul maqal na lisanul hal. Lisanul maqal ni ulimi wa kunena, kama mimi hapa unanena ndio lisanul maqal, mafahamu, nazungumza. Lakini kuna lisanul hal, ulimi wa ile hali ya mtu inakuonesha huyu nani, ule msimamo wa mtu, unaendavyo mtu na ishivyo mtu, Utamwelewa huyu ni nani. Subhanallah. Sijui umefahamiana eh? Ile lisanul hal. Mafahamu lisanul hal inakupekesha. Basi ulama ni wale ambao kwamba lisanul maqal, lakini wala na lisanul hal. Mafahamu wana lisanul alhal, lisanu ya hal, kuna lisanul hal. Tukizungumza mengi tu mkubwa sana, mafahamu. Hata watu wanaongoka kwa kukaa na mtu mkubwa, mwanachuoni mkubwa mcha Mungu, akakaa tu pale basi akaongoka. Msale Mtume Muhammad. Ile nadhara tu, kuna zitu kwa nadhara zile za watu wakubwa watukufu kikaa tu, mafahamu, zinakuvuta. Subhanahu wa ta'ala, mafahamu. Tumeviana usone naumu alimu ibada, usingizi wa mwanachuoni ni ibada. Wewe unakoroma, yule anapata. Tumefahamu na hadithi ya Mtume, naumu alim ibada, mafahamu, usingizi wa mwanachuoni ni ibada. Msali Mtume Muhammad. Lakini usingizi wako wewe hamna hivyo, mafahamu, kwa sababu leo ana kitu amekichukua, amekibeba, mafahamu, ndani ya moyo wake. Si yeye, ni kitu alonacho alokibeba, si yeye. Tumefahamiana vizuri. Kama wewe ni binadamu, binadamu tu, lakini una kitu ambacho kwamba kimekupambanua na wenzako ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako, lakini wewe ni binadamu vile vile. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Kuna watu wanaongoka tu, mafahamu, kwa kuangalia tu, kanaangalia kila siku, kama kuna mtu amebadilika hali yake, amekuwa mwingine, hakumpa mawaidha, hako nini tu, kwenda tu kaangaliana, salama, basi kidogo kidogo, hiyo dawa tu, ile dawa tu, kukaa tu pale, dawa, mafahamu, hawaambii chochote, dawa, basi mtu kaongoka kwa sababu ile dawa. Habibu Umar bin Abdullah, utuambia, sijui kama ni kweli, alikuwa ndani ya Zanzibar wakati huo kuna pahala papiga tarabu, basi tawaongoza vipi wale? Akenda akajitia kwenye tarabu na yeye kawa anakaa kwenye tarabu, jamaa kumbe nini, naenda kwenye tarabu, wapiga mziki wa tarabu, hawaswali yeye, wafahamu, tarabu tarabu tu, basi kidogo kidogo mpaka kuzoeana nao, hiyo kitu kisha kuzoeana, basi jamani, ameshakuwa rafiki yao, mfahamu, amekuwa pamoja, basi twende nikaswali mara moja. Wakaenda kaswali, na walikuwa hawaswali mpaka wengine wakenda, sikia, mpaka wakata tarabu. Hakwambia nyinyi makafiri, nyinyi hiyo ni haramu, nini hili hadha. Kuna mmoja kule kwetu Lamu, kwa babu yetu sisi Ahmad al-Badawi, alikuwa kuna jirani mmoja tukipokea kwa babu yangu mimi ni Ahmad Alwi Ahmad Badawi, mafahamu, lakini watu nikata Ahmad Badawi, mimi ni Ahmad Alwi Ahmad Badawi. Basi huyo mwenye Badawi, mzee wetu Riadha pale alikuwa na msikiti. Sasa alikuwa kuna jirani mmoja, jirani yule kumbe haswali, mfahamu, kila kipelelezwa haswali. Basi ni jirani na yeye ndio akazungumza naye mpaka siku akamwambia, wallahi lakini shekhi, leo nataka nikwambie kitu kimoja, maanake nimestahimili mpaka sasa nimechoka. Mfahamu wewe jirani, watu jirani kwa swali hapo katupa na sisi thawabu na fadhila, kwenda kuswali kule barabarani Raskopo sijui biladi bana, kumbe una haswali, utukosesha sisi fadhila bure tu, kwa nini? Basi angaa siku moja moja tupitie na sisi tupate baraka, sio hapa wale tu peke yao, haifai. Na Mtume sema Allah Allah jirani. Mtume sema Allah Allah jirani na jirani bwana, mtu angalia mwenye basi inshallah. Basi akiondoka, kumbe hanijui kama si swali mimi. Basi aliingia akaswali. Mfahamu, mwenyewe hiyo lisanul hali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
La.